Hello good people, welcome back to KenTech Construction, ambapo hapa huwa tunaongelea mambo ya ujenzi, na once more my people, nataka niwashukuru kwa ile support mnayonipea. Leo I'm back in Vihiga kwa ile project ambayo tulikuwa tunajenga, na leo nimekuja kwa ajili ya kufanya kitu inaitwa blundering. Project imesonga, imeenda mbele, plastering imeisha ndani, wameanza kufanya kuweka keys, now the house is neat and smart. So nataka niwapeleke tuone what we have been doing na tuone what phase 2 really looks like hapa na mjue costing yake. So this house is here. I want to give you the house tour ili muweze kuelewa ilitembea aje, ikakuwa aje na ikafika hapo. So kujeni tutembee tuone vile mambo imekuwa. So hii nyumba ndo hii hapa vile tulivyoijenga. Mafundi wako wameanza kupiga key vile nimesema, na ndio hii sasa inang'ara. Hebu angalia hii nyumba vile Ken ilivyoifanyia kazi. Imekuwa nyumba ya kufana, nyumba ya kupendeza, nyumba ya maridadi na nyumba imekuwa na hadhi. So I'm back here because I wanted to make sure that everything goes well and as planned. Na sasa tumefanya kitu inaitwa blundering. We've been doing blundering in this house and now the house is ready for the boards. Na kila kazi huwa iko na procedure. One, kabla ufanye uweke ceiling, unaweka blundering. Ukishaweka blundering, uweke ceiling ndio ifanyiwe wiring. Ikishafanyiwa wiring, sasa unaweka ceiling yenyewe ndio uweke ile kitu inaitwa tiles. Unaanza na vitu za juu ndio ukuje kwa za chini, kwa sababu zile vitu za ceiling mbao zikiangukia tile zipasue, utapata inakupea hasara na inaharibu uniformity ya zile tiles umeweka kwa nyumba. So ndio ile machine cut inapigwa key, na machine cut huwa ni expensive kwa kununua, but the good thing about machine cut is that utanunua pesa mingi na wewe hutayapiga plaster. So let me give you the house tour of this house, tuone vile ndani mambo yalivyo. Nyumba ndio hii, plaster imeisha. Ukiangalia ndio huu mlango hapa hivi pameisha, madirisha ndio haya yalikuwa ya kufana. Hii ni ile sand imebaki iko hapa. Another thing, when you go to buy the sand, make sure unajua hii sand unayoinunua ni ya for which purpose. Instance, unaweza nunua sand ya plaster kwa kujenga ama ununue sand ya kujenga kwa plaster. Unapata fundi ana reject, inabidi unanunua sand mara mbili. So when going to buy anything, ensure umeconsult fundi wako. So ndio huu mlango, wacha niingie kwa lounge ama sitting room tuone ilivyo. So hapa kwa sitting room ndio hii dirisha ile ina fetch light kutoka kwa veranda, na nilisema hiyo inawekewa clear glasses. So ndio hii blundering tumefanya. Hizi mbao za blundering tunajaribu kuziweka at most at the highest, sababu we want to save this height kwa ajili ya kuweka ile gypsum, na gypsum vile huwa anasema iko na decoration ile inarudi chini. Wakati tutakuja tuiweke, tutaiweka vizuri, tunaiweka gyproc filler, tunaipiga tape, nafanya skimming, kisha inapakwa rangi. So ukiangalia hii ukuta imenyooshwa vizuri, iko na hizi sehemu za hizi vitu za wiring, hizi switch box, na huwa tunataka switch box ziweke kwa ukuta kabla ya plaster ili kuavoid ile kubomoa na kufanya ukuta ibaki ikiwa uniform. That's why we need kila step ipite ndio ingine ingie. Hii ni ile sehemu imekuwa molded ya arch ambayo inaingia kwa dining. Wacha niwapeleke tufike dining tuone. So hapa ni kwa dining. So this dining, some houses unaona ile porch, back porch inakuwa kando na hiyo dirisha ya dining inakuwa nje. But unlike this one, hiyo dirisha iko kwa ile back porch ndani, kwa hivyo ina fetch light kutoka kwa ile dirisha ya back porch, na hivyo inafanya room inakuwa na giza kidogo. But hiyo itakuwa ni shida, itasolviwa na lighting. So hivi hapa kuna corridor. Hapa kwa corridor mostly ndio huwa kunawekwa ile tank ya maji ya juu kama utatumia ile ya ceiling, kwa sababu in case of spill, leakage ama overflow, Maji ikimwagika inaharibu, inaonekana kwa ceiling hapo kwa corridor, so that isiweze kuharibu vitu zingine kama stima na vitu za nyumba. Huku kuna zile bedroom mbili ambayo tulisema ni za watoto ama wageni, zimeangaliana mlango. Upande wa chini kuna hii ya kwanza ina measure like 12 by 10. Pia tumeiwekea blundering, imekamilika, imepigwa plaster. Sasa ndio hizi wiring pia inawekwa, because I said tukishamaliza blundering ndio wiring ifanywe. Wiring ikifanywa, a strong blundering, it's a security to the electrician, na unakuwa sure kwamba mtu ambaye anatembea huko juu yuko salama. So hii room imeisha. Na pia kuna hizi uchafu uchafu kwa ukuta. Hizi huwa zinatokea room zikipigwa plaster siku tofauti, lakini ikipigwa siku moja zinang'ara. So me, I will prefer when you want to make a plaster of a small room, weka mafundi tu wenye wataipiga yote the same day, alafu inabakia ikiwa smart, kila mtu atatunza usafi wa kazi yake. Tukirudi huku juu, tunaingia kwa another bedroom ambayo imeface mbele, kwa ile dirisha ya mbele, moja yao ni ya master bedroom, katikati ni sitting room and veranda, na side ingine ni another bedroom. So iko hapa, na huyu mtoto ambaye ako na ruhusa ya kulala pia akiangalia mbele, huyu ni first born. Unajua first born ako na haki zake. Akikaa hapo analala kwa hiyo room, pia anaona mbele kama, I think first born is a substitute of a parent, ndio maana mnabeba majukumu. So ndio hii blundering tumefanya, na hapa tutakuja kuweka gypsum. So tutatumia gypsum board ambayo tunatumia zile channels na studs kuzifunga kuleta decoration. Tunatumia gyprock filler na tunaweka fiber cornice kwa finishing ya kando. I think I have the whole quotation of gypsum. When you need gypsum in your house, we contact mimi Ken, nitakuelekeza. Tukitoka hapo tunavuka hapa kwa dining, tunakuja on the other side, tunapata kitu inaitwa master bedroom. Master bedroom pia imewekewa mlango wa steel door. This is an ultra security, extra security, but it's a steel door within the house. So master bedroom pia imeisha, tumeiweka blundering, kila kitu zimenyooka, everything are straight, nice, good and amazing. Na sasa hii pia inakauka, inangojea kufanyiwa skimming. So if you want to do your painting, make sure the wall dries, ikauke kabisa mpaka ianze kuonekana white, ndio upake paint. Lakini kama bado iko hivyo hivyo hivyo, jua ukuta haijakauka. So wakati itakauka vizuri, inafanyiwa skimming, inapakwa rangi, ku make sure hiyo rangi haitamwagika, it will not peel. Paint peels because when they were painting the wall was wet. Na ukipaka a wet wall, the paint will peel. So you have to give yourself time, ungoje hizi nyumba zifanye nini, zikauke, ndio ukuje na painting. That's why ukijenga jumba in stages ama in phases, hata inakuwa ni vizuri kwako kwa sababu kila stage ita dry, na unajua cement needs water to dry. Hapa kwa floor kuna zile finishing za plumbing, hizo ni floor traps zitatolewa, zingine ni za toilet zitatolewa. So hakuna step imerukwa kuenda kwa step ingine, na hiyo yote tunaifanya for the best and benefit of you the client. Mlango ni ya locker, make sure kila kitu iko sawa. Huku tunaenda kwa kitchen. Hapa huwa ni ile story ya catering, ambapo pia iko hapa na iko na a large open serving window, na pia iko na window dirisha yake. Hapa pia kuna ile mabati ilibakisha kidogo, na hiyo ilibaki kwa quotation. Hiyo sasa itajenga jikoni iwe uniform. So ndio hii huku pia blundering imeisha, na sasa huku tunangojea tu kufunikwa, na pia we have the electrician wako huko juu wanafanya wiring, so to make the house ready for the next chapter. Kutoka hapo napita na hii mlango ambayo ni ya chuma. Hapa ni kuna steel door because ina connect now the back porch, na the back porch huwa iko na grill door and grill window. Sasa hapo inside huwa tunaweka nini?
Hiyo steel door. Ukikaa hapa kwa back porch pia tushaweka hiyo blundering imeshika, na pia hapo tutaiwekea ceiling yake. Hii back porch huwa tunataka ikuwe na sufficient oxygen, sababu hapo ndio mahali unaweza tumia jiko, na jiko vile huwa nasema ni kwamba iko na carbon, so it needs a well ventilated area. So pale kuna another room ambayo inaweza tumika kama pantry ama bedroom of a visitor. Ilijengwa hapa nyuma ya hii, ama inaweza kuwa laundry. In fact, it can work very much well for the laundry. Hii pia tushaiweka blundering na iko tayari kwa ajili ya next phase. So ukiwa hapo unarudi nyuma, unaona hizi room mbili tunazi access, zina access hii nje through, zina access nje through hii back porch. Na back porch nimesema iko na grill door na grill window. Sasa huwa haziko very much secure, so that's why huwa tunataka tunaweka hapo milango in case a thief akuwe very wise akate grill aingie hapo kwa back porch ashindwe kuingia kwa main house. Na ndio hata hii ceiling hapa juu huwa tuna prefer wajenge hiyo gable hapo juu, the wall which connects the back porch and the main house. We usually advise ikuwe built with bricks, na kwamba hata akibomoa ceiling apate hana uwezo wa kuenda kwa the main house. So hapa natoka nje, hii nayo sasa ndiyo the grill ambayo imeshikilia huo mlango. So this house, as I did it, I can still do it for you. Wewe ambayo unataka nyumba huwezi kosa ukinitafuta mimi Ken. So hapa nimeweka hii blundering side ya nje kwa pavement hapo juu, na vile nilisema hapo ina act kama windbreaker. Pia nimeiweka kwa sababu ya usalama, na hapo pia tutaweka ile TNG timbers na kuzipaka varnish. So when you put on the TNG hapa nje, so sababu huwa tunaziwekea ventilation, sababu hizi unaona hiyo ventilation imejifunika. Ventilation yake tunaweka kichungo mzuri, alafu we will put in something for scaring the bees, because nyuki zikipata nafasi zitaingia hapo. So we usually apply oil to scare the bees, na tunapaka varnish kwa TNG. So that's the house. The house is amazing, it's marvelous. This is what I did and I can still do it for you. So you just on board, come on board, contact me Ken, get my number, eh? Take my number, just call me. I'm just a call away from your services, na nitakuacha pia we uking'ara na kumetameta. So God bless you.